Hii ni special kwa popo wa vigodoro. Leo lala fofofo geto, ila kesho kuna mgogoro. Nachomaanisha hapa ni kwamba kuwa makini sana na lifestyle ambayo unaichagua wakati mwingine. Najua, ndio maana nimesema hivyo. By the way, ni verse ya Nikki Mbishi kwenye ngoma ambayo inaitwa, sijui inaitwaje ile ngoma, lakini amefanya na Stereo. So nikasema hii ngoma mbona kuna vijana ambao wana tabia hizi? Inaitwaje ile ngoma? Anyway, karibu sana kwenye Crown Sports International. Hizo Richikiza Mr. Body Feints. Niko na ndugu yangu hapa Kavyo Nasir, na tunakwenda kuangalia ambayo yanaendelea sasa hivi huko duniani. Mambo ni mengi sana na tuko vizuri kweli kweli. Nicheki Instagram kwa jina la Rich Kiza 10 na itakuwa fresh zaidi. Bana Kavion. Uko sawa eh?
Bwana, niko fiti sana ndugu yangu, niko vizuri vizuri.
Ehe.
Miongoni mwa vile vitu ambavyo tunatarajia kwenda kuvizungumza, sijapata surprise yoyote. Unajua tumezoea kwenye hizi tuzo tuzo bwana, wala utupate kitu cha kuzungumza, lakini jana ilikuwa tu walk in the park, vitu ambavyo tunavitarajia vingi ambavyo ndio vimetokea, kwa hiyo sio mbaya.
Sio mbaya eh?
Yeah.
Sawa, asante sana wote ambao mmeshafika hapa na kuona Roster Boy, unakuona Wiz Willy na kuona Moody HB, unasema leo tuanzie La Liga. Haya. Anaitwa Gimwaga Junior anasema okay, message imenipita. Labda nisomee kwenye simu hapo, maana nikisoma kwenye TV itakuwa noma. Itakuwa noma. Ngoja nisome message zenu kwenye simu. Kwenye TV mnaniacha. Message zenu ni nyingi sana. Saxona Master of Mathematics anasema Chelsea versus Fulham ni dabi halisi. Siku zote inakuwa mechi ngumu sana kwa Chelsea. Kushinda ile game ni mafanikio kwetu. Mimi naiona Chelsea kimchallenge Arsenal msimu huu. Bushra Mohamed anasema Crown pamoja sana. Hamis Shibe anasema kutoka pande za Mwembe Mtengo Kigamboni, Arsenal bingwa, Yanga bingwa, Barcelona bingwa, Bayern Munich bingwa. Haya, lakini Wiz Willy anasema da, ile timu iliyocheza na Al Nassr ni matapeli watupu. Anamaanisha Al-Ittifaq.
Yeah, hata mwenyewe nimeshangaa, unajua. Bao kwanza mbili alafu unakuja unaruhusu.
Yaani mwana Ronaldo amekasirika.
Yeah, ila sio mbaya kwa wawekezaji pia.
Wawekezaji wamefanya. Ulimwona Ronaldo lakini amekasirika.
Nimemwona
Sitaki kusema kitu, mashabiki wa Ronaldo mtaniua. Official Rakia anasema pamoja sana, lakini anaitwa Valentin Mohamed anasema anatupata vizuri akiwa kwao Mozambique. Lakini anaitwa nani? Juma Kaboza anasema Barcelona bingwa mwaka huu. Usajili wa Liverpool vipi Richi? Frank Kiango. Liverpool wana bado kuna wachezaji wanahusishwa nao.
Bradley Barcola,
Bradley Barcola, kuna Ibrahim Mbaye, lakini pia kuna Yankuba Minteh.
Yankuba Minteh
Sijaona wakihusishwa na mchezaji ambaye anacheza eneo la kiungo mkabaji au eneo la ulinzi baada ya hawa wachezaji wawili kujiunga na Team Jacket na Ronald Araujo, si ndio?
kabisa.
Sijaona beki mwingine, lakini kwenye eneo la ushambuliaji naona Liverpool ndo wanapambania zaidi. Lakini pia asante sana Ayub Zuberi anasema the Godfather of London. Sijui unamaanisha nini hapa, unamaanisha Liverpool, unamaanisha Chelsea au Arsenal? Lakini anaitwa Musa Mari anasema tayari ameshafika hapa, lakini ni Rushufa shemeji yetu kabisa, mambo vipi? Ngoni Baba Shop anasema hiyo tuzo ya Bruno alistahili rais wa Arsenal. Du. Ila ndugu yangu na wewe kweli.
Wanasema kwamba hakustahili.
The Blues Champion 2026-27 anajiita Kevin De Bruyne. Sasa sijui unamaanisha Blues Sky Blues in maana Man City au Chelsea the Blues. Na kama ni Chelsea, kwa nini unajiita Kevin De Bruyne alafu unaishabikia Man City au unamkubali mchezaji mwenyewe? Aya, anasema hilo swala la Arsenal kuchukua ubingwa naomba lipitishwe. Ukiniuliza sababu ya kusema hivyo kwa kujiamini na kuambia hujamalizia. Asante sana Connie Boy, lakini pia nikushukuru sana Juma Kaboza, Mudi HB na wengine wote. Sasa tuenzetu tukaangalia ambayo yanaendelea huko. Jana tuzo za Professional Football Association maarufu kama PFA zilitolewa na Bruno Fernandes wa Manchester United akiwa anachukua tuzo, na ikiwa ni baada ya muda kidogo tangu Manchester United wachukue tuzo au mchezaji wa United apate tuzo ya PFA tangu Wayne Rooney afanye hivyo mwaka 2010.
What?
Yes.
Miaka mingapi? 16 imepita.
Miaka 16.
Na hiyo ni mara mwisho Rooney 2010 na kutoa ubingwa mwaka huo.
2010 vya kuchukua eh?
2009 2010 ni Chelsea.
Oh.
Yeah, ni Chelsea la.
Yeah.
Yeah, ni Chelsea.
Okay. Yeah. Kwa hiyo tangu 2010, na hiyo ni kutokana na kile ambacho alikifanya msimu uliopita Bruno, assist 21 kwenye msimu mmoja wa Premier League, akiwa ni mchezaji wa pekee kufanya hivyo katika historia ya Premier League.
Kuna mtu anasema alikuwa na style Declan Rice, lakini ni kama tuzo ilikuwa ni very clear inatakiwa kwenda kwa nani?
Yeah, mimi nawaelewa kwa sababu tumekuwa kuna ile kasumba ya kwamba timu ambayo inatoa ubingwa ndio inapaswa kutoa mchezaji ambaye anaenda kushinda tuzo ya PFA mwisho wa msimu. Lakini Liverpool walipochukua, tukiacha msimu wa mwaka juzi, ndani ilikuwa 2019, 19 walipotoa ubingwa, watu walikuwa wanapiga chapuo Jordan Henderson ndo aweze kupewa ile tuzo, lakini tuzo ilienda kwa Mo Salah.
Momo Salah.
Of course nawaelewa, lakini kwa assist 21 na kundi la wachezaji ambao walikuwepo kwenye ile category ambao walikuwepo na assist 20, namzungumzia Thierry Henry pamoja na Kevin De Bruyne. Hawa ni wachezaji ambao ni very special. Lakini pia tutambue kwamba mchango wa assist na mchango wa magoli ni vitu ambavyo vinashabiana. Ndio maana kuna bracket ambayo inasoma GA, goals and assist, mchango wa mabao.
Ndio.
Na ni very, naweza nikasema kwamba anastahili kwa sababu ni mara chache sana unamwona mtu anafanya kitu kama hicho.
Sorry, nilisema Salah.
Salah, Van Dijk, yeah.
Ilikuwa Van Dijk. Yeah, Van Dijk, yeah.
Nikiendelea, ni mara chache sana kuona mtu anatoa assist 21 kwenye Premier League. Ni mara chache sana. Kuna vitu ambavyo ni exceptional, ukimwona mtu anavifanya lazima mwisho wa siku watu wampigie makofi na tuzo elekezi iende kwake. Na sio assist 21 tu. Kumbuka alifunga mabao 9. Kwa hapo tukijumlisha tuna mchango mabao 30, 31, 30 kwa kiungo 30, yes, kwa kiungo mshambuliaji ambaye anacheza nyuma mshambuliaji.
Mabao 9. 31. 30, eh? Yeah.
Kwa hiyo Bruno Fernandes, nadhani pia ile United kutoka tangu Carrick alivyoingia timu ilivyoanza kupata matokeo, kuna run fulani hivyo alienda ya kuto kufungwa ya muda mrefu tu, na kutoka kwenye hizi nafasi za 8, 6, 7 mpaka kumaliza kwenye nafasi ya Champions League nadhani pia ilichangia. Mimi naamini iwapo United wangemaliza nje ya top 4, tuzo asingepata Bruno Fernandes. Naamini hicho.
Kwa nini?
Ni nadra sana kwa sababu tunaangalia mchango wako kwenye mchango wako binafsi, lakini tunaangalia pia timu umeisaidia nini. United ilitoka wapi? Ndio hizo nafasi ambazo nimezungumzia 8, 6, 7. Then kuna muda wakawa wanajiestablish kwenye nafasi ya tatu. Kuna muda wakawa na feel kwamba wanaweza kugombania ubingwa, lakini ubingwa ukiwa mbali kabisa na wao. Kuna ile nafasi ya pili. Then unaweza ukaona impact ya mchezaji mmoja na impact aliyoipeleka kwenye timu kiujumla. Ndio maana naamini kwamba iwapo United wangemaliza nje ya Big Four, ina maana no, nje ya top 5, kwa sababu nafasi ya tano sanaenda Champions League.
Yeah.
Ina maana kwamba chapuo lingekuwa kwa Declan Rice, ana tuzo lakini ametoa ubingwa wa ligi, mchango wake wa timu kiwanjani, mabao muhimu ambao amewafunga, lakini kopo ni ngumu sana kumignore mtu kama Bruno Fernandes. Na naamini iwapo akatokea mchezaji mwingine msimu huu akaenda akavunja ile record ya assist 21 na yeye akafunga mabao 10 tu na akamaliza kwenye top 4, na akamaliza kwenye top 5, lazima, kwa sababu tunazungumzia kundi la wachezaji. Kuna kundi la wachezaji, yani records za wachezaji ukizivunja, timu yako ukaisaidia, takwimu zako binafsi zinakubeba, ni ngumu sana.
Yeah.
Hapa unamzungumzia hata unakumbuka alipovunja ile record Kevin De Bruyne, kuna video alipost kwenye mtandao wa kijamii ule wa Instagram wa kumpongeza. Thierry Henry pia
Ile ambayo alifunga goli zaidi ya 10 na assist zaidi ya 10 kwa msimu.
zaidi ya 10 kwa msimu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Bruno Fernandes amestahili. Declan Rice namuelewa, hata yeye mwenyewe pia amekiri kwamba Bruno alikuwa anastahili, ingawa Bruno anasema kwamba alimpigia kura mchezaji wa Arsenal, hajamtaja, hajamweka hadharani ni nani, ni Declan Rice.
Ambayo tunajua ni Rice tu.
Kwa hiyo Bruno Fernandes yeye binafsi mimi nasema kwamba alistahili ile tuzo.
Mimi hata mimi nakubaliana na wewe kwa sababu kwanza lazima tukubali, unajua kuna wachezaji ambao wanazibeba timu zao katika nyakati ambazo unakuta wanahitaji kuzibeba. Of course ni kazi ya mchezaji kuhakikisha ana perform kwenye top level, lakini kwa kile ambacho alikifanya Bruno Fernandes msimu uliopita, nafikiri United lazima wawe proud kwamba yeye ndo aliipeleka United katika mazingira yale, kwa sababu United isingemaliza, yani United wasingefika pale kama zile assist 21, kama sio zile assist 21 za Bruno, mabao 9 ya kwake, japokuwa mabao miss count sana, lakini zile assist 21 ni nyingi.
Kabisa. Kabisa. Yeah. Kabisa. Assist.
Lakini kingine kama ulivyosema hapo ni kwamba Kitendo cha kuvunja rekodi ya Kevin De Bruyne kwa msimu
De Bruyne na Thierry Henry kwa sababu kwa 20 20.
na Thierry Henry lazima yani ina grab attention kwa sababu ameenda kuvunja kitu ambacho kilikuwa kimekaa sehemu fulani hivi kwa muda mrefu. Kwa hiyo tutaanza bana Bruno ameweka rekodi. Kwa hiyo kuweka rekodi lazima itamfanya afike katika mazingira. Lakini cha mwisho kabisa kwenye mpira wa miguu naona kama goals and assists zinaonekana zaidi kuliko kazi kitu kingine. Haimaanishi kwamba Declan Rice hakufanya vizuri, lakini goals and assists mara nyingi ndo zinaamua kwamba hii timu imalize sehemu gani na mambo mengine kama hayo.
Zinaonekana sana.
Kwa upande wako ulikuwa unaamini pia ni achukue tuzo Bruno, au ulikuwa unahisi kama hata Declan Rice pia kwa nafasi hiyo?
Iwapo asingevunja rekodi ya Thierry Henry pamoja na Bruno pamoja na Kevin De Bruyne, mimi binafsi naona kwamba Declan Rice alikuwa anastahili kupata ile tuzo iwapo asingevunja zile record. Lakini sasa amevunja zile record, United wameenda kwenye Champions League. Unajua assist 21, najaribu kufikiria Kevin De Bruyne mpaka anakuja kuvunja rekodi ya Henry ilipita miaka mingapi? Ilipita miaka mingi sana, almost miaka 20 hivi. Kama sio 15. Manake Henry alikuwa na assist 20 na mabao 20 kama sikosei yule msimu. Hiyo ni rekodi ya pekee. Akaja Kevin De Bruyne naye akaweka 2019, msimu kama sikosei tutaweka sawa, naye akaja akavunja.
Nitaangalia, itabidi niangalie.
Kwa hiyo haijachukua muda mrefu tangu Kevin De Bruyne aweke ile record alafu Bruno Fernandes kuja kuvunja. Kwa hiyo nimeangalia ile duration ya muda ambao imetumika kwenye kuvunja record, lakini pia hapa tunazungumzia chances creation. Ninajaribu kuwaza tu zile nafasi ambazo wakina Mbeumo huwa wanazikosa, zile nafasi ambazo wakina Matheus Cunha huwa wanazikosa, wakina Joshua Zirkzee huwa wanazikosa. Inawezekana iwapo wangekuwa clinical kwenye zile nafasi ambazo Bruno aliwapa na wakakosa na wangeweza kuziconvert, story ingekuwa ni tofauti. Hizi tunazungumzia ni assist ambazo Bruno alikuwa anazitoa ambazo ni very clear, wachezaji walikuwa wanaziconvert. Kwa mimi binafsi nikopo naamini from the get go kwamba Bruno Fernandes alikuwa anastahili kutoa hii tuzo kabla hata msimu hujaisha. Alivyoweka tu ile rekodi ya 21 kwa assist, binafsi nikanyosha mkono na kusema Bruno Fernandes kuelekea msimu ujao PFA inamhusu. Hata ile tuzo ya ambayo utakuja kuizungumzia ya ile ni Players of the Year au ni fans players
No, hii PFA amechaguliwa na wachezaji wenzake.
na wachezaji. Kwa hata wachezaji pia walikuwa waliona kipindi wanafanya hizo, wanapiga hizo kura, ni watu, mimi napenda kusema hichi hapa kitu, wachezaji ni watu honest sana inapokuja kwenye swala la kura. Kuna hizi upigaji kura ni watu honest sana. Wanafahamu kwamba hii tuzo nastahili, hii tuzo sistahili. Kwa Bruno Fernandes nadhani tu walikuwa wanataka kuwa humble, nonchalant labda, lakini yeye mwenyewe ndio anastahili hizo tuzo zote mbili kwa ujumla.
Kabisa, rekodi ya Kevin De Bruyne aliset mwaka 2019-20 na alifunga mabao 13, assist 20 katika michezo 35.
Okay.
Yeah, ingawaje haukuwa msimu wake bora kwenye assist kuliko msimu wa 2022-23, lakini 2019-20 ndo msimu ambao aliseti hiyo rekodi. 2023 22-23 alifunga mabao 10, alifunga mabao 7 akitoa assist 16 katika michezo 32. Hizo assist nyingine alitoa katika mashindano tofauti tofauti ikiwemo Champions League alitoa assist 6, EFL alitoa assist 2, kwenye FA Cup akitoa assist 4. So huyo ndo Bruno Fernandes, na sisi tunampongeza sana mchezaji ambaye aliperform kwa level ya kipekee sana msimu uliopita. Kiukweli hakuna mjadala hapo kuhusiana na kile ambacho amekifanya Bruno. Lakini tuangalie sasa kikosi cha PFA sasa chenyewe. Au vipi?
Kabisa.
Yeah, kikosi tunacho hapa ambapo David Raya amekaa golini, lakini pembeni pale ni Jurrien Timber na Nico O'Reilly. Kwenye eneo la ulinzi ni William Saliba na Gabriel Magalhaes, lakini kwenye eneo la kiungo hapo kuna Declan Rice, kuna Bruno Fernandes na Rayan Cherki. Lakini kwa upande wa eneo la ushambuliaji ni Erling Braut Haaland, Igor Thiago na Antoine Semenyo.
Semenyo.
Nikijaribu kuangalia hapa ni kama ni timu ambayo inatumia 4-4-2 kwa sababu viungo wawili hapo, kwa maana kwamba Bruno na Declan Rice, lakini kulia itabidi acheze Rayan Cherki, kushoto atacheza Semenyo, alafu pale washambuliaji wawili ni Haaland na Igor Thiago.
Ndio. Ndio. Ndio.
No problem kwenye hichi kikosi. Kuna tatizo lolote?
Mimi binafsi nikopo nawaza, nikopo najiuliza kitu kimoja, Igor ataingia kwenye hichi kikosi? Na kweli ameingia, kwa hiyo amestahili sana, nadhani hakina mjadala. Hizi ni timu ambazo mbili tunazungumzia timu za msimu uliopita.
Hizi ni timu mbili ambazo zimeperform kwa ile top level. Hapa tunazungumzia bingwa, tunamzungumzia mtu aliyemaliza nafasi ya pili na United ambayo ilimaliza nafasi ya tatu, na mtu pekee ambaye anaweza ka make cut kuingia kwenye hichi kikosi ilikuwa ni Bruno Fernandes pekee, ndio mtu pekee ambaye anaweza kuingia kwenye hichi kikosi kwa ukitoa hizi timu mbili ambazo nimezungumzia.
Yes.
Tukianza kwenye safu ya ulinzi, no brainer. Nikisema no brainer nikiwa na maana kwamba Golden Gloves alishinda David Raya, kwa nafasi yake tayari ikopo haina mpinzani.
Haina mpinzani.
Lakini tunakuja kuiangalia timu ambayo tunasema yenye ubora kwenye safu ya ulinzi, ile partnership pairing.
Ndio.
Obviously kwa Bruno, namzungumzia Gabriel Magalhaes pamoja na William Saliba. Hawa hii pairing msimu uliopita ilikuwa ina consistency, wamecheza mechi nyingi pamoja, tofauti na timu zingine ambapo kwenye eneo la kati kubwa kuna rotation sana. Ukienda kwa Man City pia rotations ziko nyingi kwenye maeneo ya kati. Pep sio muumini wa kucheza kwenye safu zake nyingi za ulinzi. Leo utamuona yupo Ruben Dias, kesho Nathan Ake, kesho kacheza na Josko Gvardiol, Gvardiol kesho kacheza pembeni. Kwa hiyo ile kupata ile pairing inakuwa changamoto.
Changamoto.
Julian Timber msimu wake bora nadhani ni mtu ambaye amekuwa anapata majeraha sana, lakini aliweza kustay fit msimu uliopita na ameweza kuingia kwenye hichi kikosi. Mtu pekee ambaye nadhani tukisema kuna ile level ya Reece James in terms ya ukabaji kwenye nafasi ya beki wa kulia, Julian Timber naweza nikaweka kwenye sentence moja, wana kaliba moja. Nico O'Reilly, yes.
Kuna mtu amechallenge pale.
Yes.
Amesema Matheus Nunes pia alikuwa na performance bora sana msimu uliopita. Vipi hapo? Kwenye eneo hilo ambalo Timber yupo.
Okay, nadhani Timber amekuwa bora zaidi kwenye hilo eneo. Wameruhusu mabao machache, lakini pia kwenye ushambuliaji siwezi nikamweka Timber juu ya Nunes. Kwa hiyo tunaangalia ile in terms of defense, kwa sababu tunaangalia safu ya ulinzi.
Yeah, defense.
Kwa hiyo kiulinzi Julian Timber amekuwa bora, timing yake imekuwa nzuri, sio beki ambaye anapitika kirahisi. Matheus Nunes, yes, tunampa props, lakini Julian Timber kwa msimu bora. Mchezaji bora chipukizi Nico O'Reilly. Yeah, alikuwa na wakati mzuri sana Man City msimu uliopita. Tukija kwenye pivot hapa ndo tulizungumza, tumekubaliana kwamba ataenda ni 4-4-2
Oh, yeah, ni 4-4-2 huyo.
Kwa
Hapo ni Declan Rice na Bruno.
na Bruno. Hii haina mjadala. Bwana mdogo Rayan Cherki assist 12, magoli 4 inajizungumzia.
Ndio.
Antoine Semenyo form aliyotoka nayo akiwa
Brentford, Bournemouth, yes.
Bournemouth then kwa usajili wa Januari ambao ulienda ukaclick moja kwa moja na
Na nafikiri hapo ndo watu kuna watu naona kwenye comment hapo kina Mudi HB wanasema kwamba Semenyo amebebwa, lakini wanasahau kwamba Semenyo amesajiliwa Man City Januari.
Januari
Msisahau kwamba Semenyo ameanza msimu na Bournemouth.
na
Kwa hiyo kule Bournemouth alikuwa ashafanya balaa lake kubwa tu ambalo hapo watu walikuwa washaanza kumweka katika mazingira hayo.
hey.
So amekuja Man City kumalizia malizia. Sio msije mkafikiri ameenda kukaa kwenye kile kikosi kwa sababu ya fomu yake ya Man City. Ameanza akiwa AFC Bournemouth. Ndio maana ukifuatilia vizuri unaweza kukuta kila mtu watu wengi wanazungumzia hilo kwa sababu performance ya Semenyo ya msimu uliopita alianza nayo akiwa AFC Bournemouth.
Na uwasaidie hapo kuna hizo game 20 alifunga mabao mangapi na assist ngapi?
Yeah.
Hapo akiwa na Bournemouth peke yake.
Yeah. Yeah, alicheza mechi 20 na akafunga mabao 10 na akitoa assist 3.
Alafu Man City akacheza game 17 akafunga mabao 3 na assist 3. Watu wanaweza wakajumlisha sasa hapo, huyu ni mchezaji ndani ya msimu alifunga mabao takriban 17 kwenye msimu. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba hii ni sajili bora kwa Januari. Kwa hiyo alicheza mechi 17, magoli 7, assist 1.
Ngoja nikuangalizie hapa kavyo.
Yes, assist 1. Kwa hiyo kwa upande wa kumradhi Antoine Semenyo haikuwa na nani, haikuwa na mjadala. Erling Braut Haaland top scorer mara tatu mfululizo, no discussion.
No discussion.
Igor Thiago mabao 20 plus goals, alikuwa ni runners, kufunga mabao 20 plus goals ukiwa na Brentford ilikuwa ni ngumu sana kumnyima kuwepo kwenye nafasi.
Ndo alikuwa ni run up.
Nadhani katika nafasi ambayo ilitendewa haki zaidi ilikuwa kwa Igor Thiago, kwa sababu kwa miaka ya nyuma tumeona washambuliaji ambao wanacheza kwenye timu za mid table wanafunga magoli mengi, lakini inapokuja swala la PFA wananyongwa.
Ndio.
Yes, kwa hiyo hii ni fair kabisa pia.
Fair kabisa. Fair, fair, fair kabisa. William Saliba. Unajua William Saliba tangu amejiunga, tangu amerudi kutoka Marseille kwa mkopo, amekuwa na performance bora sana.
Kutoka Marseille.
Sasa nimekuja kufuatilia nikagundua kwamba Saliba bwana amechaguliwa kwenye PFA Team of the Season au Team of the Year mara 4 mfululizo.
Tangu alivyorejea ma.
Yes, tangu kipindi kile anavaa jezi nambari 12, ongezea misimu mingine mitatu.
Eh?
Yeah. Yaani usi msimu hii si ya msimu uliopita, eh?
Yeah.
Kwa hiyo kama ni msimu uliopita 2022 23, 23 24, 24 25, 25 26.
Pamoja na partner wake, manake sasa hivi
Huyu amechaguliwa 4 mfululizo. Magalhaes hajafanya hivyo.
kwa Van Dijk ametupisha, maana yeye ndio kwa anaingia sana hapa naye. Na ndo basi tena Simoni akirejea.
Van Dijk hapana, hawezi akarudi.
Yeah, hawezi akarejea. Na bahati mbaya hizi PFA hizi ni kama tabia, timu inakubeba lakini uwezo wako unakubeba. The moment uka decline, uka regress, uwezo wako ukashuka, ni ngumu sana kurejea. Speaking of Saliba, nimgusia kidogo. Nakumbuka game yake ya kwanza namuona ilikuwa dhidi ya Crystal Palace. Yeye anarejea dhidi ya Crystal Palace. Na namkumbuka Rio Ferdinand half time alikuwa anamzungumzia Saliba na namna ya uwezo wake, akawa anajaribu kuzungumzia mabeki wa zamani wa Arsenal akina Tony Adams. Binafsi nikawa najiuliza kwamba performance moja unamfanisha na Tony Adams, lakini Rio aliona pale kuna mchezaji, na Arsenal uzuri wake ni kwamba walitambua wana mchezaji, lakini anapaswa kwenda kucheza walau kwa misimu miwili mmoja Marseille kabla ya kurejea. Na alivyorejea, alirejea kipindi Gabriel tayari ana msimu mmoja.
Yeah.
Yeah, kwa partnership yao ilikuwa ni nzuri, na nadhani ni partnership ambayo unaenda kucheza nao kwa miaka 7 mingine, kwa sababu umri wao sio mkubwa sana. Kwa wao wapo set for the future. Kwa hiyo Saliba namuona tena iwapo kama atarejea mapema.
Yeah.
Yeah, kuna majeraha ambayo yanamsumbua. Akichelewa simuoni akirejea.
Kweli?
Yeah, akichelewa kwa sababu akichelewa ina maana kwamba Ezri Konsa pamoja na Mosquera.
Na afu hiyo kauli nimeisikia kwa John Terry, unajua.
Yes.
John Terry kazungumza hapa akamtaja Ezri Konsa. Na ndio kitu nilichotaka kuuliza hapa. Ezri Konsa mbele ya William Saliba.
Saliba. Konsa ni beki mzuri wa kutumainiwa sasa hivi kwenye timu ya taifa, na mashabiki wa Arsenal wanapaswa kutambua kwamba huyu hajaenda kukaa bench pale, ameenda kuchallenge nafasi ya Gabriel Magalhaes pamoja na William Saliba, kwa sababu wanaowa challenge, namzungumzia Calafiori pamoja na Hincapie, sasa hivi ni mabeki wa kushoto. Mtu pekee ambaye yupo na challenge ni Mosquera, ambaye kwa namna yoyote ile umuone Mosquera akianza mbele yao. Konsa anaenda kuwa challenge hawa mabeki wawili wakati experience aliyokuwa nao, umri wa miaka 28, na bahati nzuri ameingia wakati Gabriel, namzungumzia William Saliba akiwa nje. Kwa hiyo ameshaanza training, namuona inawezekana kuna mechi inayofuata Mosquera labda akaanza akatoka akaingia Ezri Konsa kwa ajili ya kuona okay, unajua ukikaa kwenye bench namna timu yako jinsi inavyocheza kukupunguzia ile pressure. Aston Villa na Arsenal is a different thing, ni vitu viwili tofauti. Ni mchezaji mkubwa, yes. Akiingia kwenye game ya kwanza sioni wakimtoa. Ana Champions League experience, tukumbuke, akiwa na Aston Villa, World Cup experience akiwa na timu ya taifa ya England. Kwa hiyo Saliba akirejea kwenye majeraha ambayo anamsumbua, anapaswa kufanya kazi kuweza kuchukua namba yake, kwa sababu naamini pia kipindi Mikel Arteta anazungumza na Ezri Konsa hakumwambia kwamba unakuja hapa kwa ajili ya backup, nataka uje wa challenge hawa wachezaji, kwa sababu Konsa angetambua kwamba okay, mimi nina playing time ya kutosha Aston Villa, then naenda Arsenal. Kocha tayari ameshaweka wazi kwamba William Saliba pamoja na Gabriel hawa ndio wachezaji wangu ambao mimi nataka watakuwa wanaanza, wao utakuwa ni debutant, utakuwa ni tunasema supporting cast. Sidhani kama angeipa kipaumbele. Kwa hiyo kwa Gabriel Magalhaes pamoja na William Saliba, muda sasa wa kupata competition, na kwenye timu lazima competition kama hizi ziwepo, na ndio maana Chelsea miaka ya nyuma walikuwa na John Terry, walikuwa na Ricardo Carvalho, Alex baadaye akawa wakina William Gallas, wote walikuwa wanacheza pale, na ndio maana walimaliza msimu wakiwa na rekodi pekee ambayo haijavunjwa mpaka leo kwa kuruhusu mabao mangapi?
Carvalho. Kina William Gallas hao.
13 pekee.
15.
Haikuwa kwa bahati mbaya, wanabidi akitoka mtu aingie mtu, na Arsenal wameweza kureplicate hilo msimu huu.
Sawa sawa, huyo ni William Saliba, misimu minne mfululizo anaingia kwenye kikosi cha PFA Professional Footballers Award. Kiukweli ni moja kati ya mabeki ambao walini surprise sana. Unajua kipindi. Unajua kwanza, unajua Saliba amecheza na Wesley Fofana, Saint Etienne.
Yeah. Ah, yeah.
Wamecheza pamoja.
Okay.
Wamecheza pamoja.
Fofana akaenda Leicester City, baadaye Arsenal wakamsajili Saliba, wakamrudisha tena kwa mkopo Saint Etienne, alienda Marseille.
Leicester, okay. Okay. No, walimwacha kwanza pale aguse msimu mmoja, alafu the next season Marseille.
Wakampeleka Marseille. Wakampeleka Marseille then akarudi. Lakini wanacheza sehemu moja. Ndio hivyo, wakati mwingine vitu vikai sawa, sababu ukiangalia issue ya Fofana ni majeraha, lakini ni watu ambao kiukweli wamezima sehemu moja kwa muda kidogo.
Majeraha.
Kwa hiyo hiyo ndio tuzo ya PFA. Wewe una lipi ambalo unaweza ukalibadilisha hapo? Naona watu wanamtaja Dominic Szoboszlai, anaitwa Emmanuel Inki anasema hivyo, Szoboszlai alistahili kuwepo kwenye kikosi.
Anamtoa Bruno.
Ndugu yangu mimi namkubali sana Szoboszlai tangu akiwa RB Salzburg, lakini kiukweli kwenye kikosi cha PFA ana kazi sana, ana kazi sana kumtoa mtu pale.
Hapana.
Kuna mtu amemwambia hizo free kick ambazo amezipiga ndo za kumweka kwenye nani, kwenye kikosi kweli. Mudi HB anauliza vipi Alvarez na Arsenal wamemalizana? Hawajamalizana, lakini Arsenal wapo tayari kuingia kwenye hiyo bato ya kuweka fedha mezani ambayo Atletico wataitaka.
Hivi Jesus anapaswa aondoke kwanza, eh?
Nani?
Gabriel au finance zao zimekaa vizuri.
Gabriel Jesus. Dinsha msahau.
Bwana ni mchezaji wa Arsenal bado.
Nishamsahau kabisa Gabriel Jesus.
Kwamba ni mchezaji wa Arsenal.
Nishamsahau mwanangu yule.
Na jamaa anajua mimi nachompenda Gabriel ni kitu kimoja.
Da.
Dirisha likiwa linakaribia watu wanazungumza kwamba huyu anaondoka anaondoka. Yeye kila dirisha anauguza majeraha. Na akirejea uzuri wake sio kwamba anapenda, lakini akirejea kuna impact ambayo anaionyesha, lakini mimi kila
Man. Ni aina fulani ya washambuliaji ambao ni wazuri, speaking of ball playing, footwork ni nzuri, lakini sasa majeraha ndugu yangu.
Yes. Yeah.
Majeraha kwa Gabriel aisee imekuwa changamoto kubwa sana.
Imekuwa changamoto, eh?
Sasa sijajua itakuwaje kwake.
Wao Arsenal mpaka sasa wameshaonyesha nia kwamba wanataka kumove away from him, yani waachane naye, kwa sababu unapoona Kai Havertz anacheza pale kama namba 9, unamuona Victor Gyökeres anaanzia bench, leo wanamtaka
Yeah, Gyökeres mwenyewe anaanzia bench. Merino, siku nyingine anacheza Merino hapo.
Merino, kwa tayari unaona kwamba Arsenal tayari wana maisha mengine nje ya Gabriel Jesus, na huu ndio msimu pekee nadhani wanapaswa kumuuza ili waweze kupata faida, maana nadhani ndio mwaka wake wa mwisho.
Yeah.
Sasa mchezaji anapoingia kwenye mwaka wa mwisho, watu wanajaribu kuona wanapata vipi faida. Yes, amejitahidi Premier League 5, 4 ukiwa na City, 1 akiwa nayo Arsenal. Mchango wake upo kwa sababu kuna ile misimu ya mwanzo no, akiwa na Arsenal kipindi wanakosa ubingwa aliwasaidia, alikopo team player, alikopo anafunga, yes, anatengeneza nafasi, ukimtaka atokee pembeni, anatokea pembeni, kulia anatokea pembeni.
Akiwa na Man City au akiwa na Arsenal. Atengeneza nafasi kwa wenzake.
Lakini sasa kadiri siku zinapokwenda, demand nayo ya timu inaanza kuwa kubwa. Mikel Merino anacheza pale, Kai Havertz anacheza hapo, Victor Gyökeres na Alvarez leo anamhitaji. Nadhani safari yake imeshafika tamati kwenye viunga vya Emirates, yeah.
Emirates. Saudia labda?
Pro League kule maisha anayo. Unajua Saudi Pro League kwa mchezaji wa Kibrazil ataenda kulipwa fedha nyingi,
No kodi.
no kodi, pesa yake inakuwa haina makato. Kule kutamfaa asirudi Brazil, kwa sababu akirudi Brazil ina maana kuna fedha nyingi anakuwa ameziacha mezani. Yeah, na Saudia wana changamoto sasa, wachezaji wengi wanaenda wanacheza wanarudi Europe.
Alafu anarudi Europe.
Sasa kwa mtu kama Gabriel una uhakika huyu anakuja na haondoki leo wala kesho. Na ligi ambayo itamfanya pia fitness yake aweze kucheza kwa muda mrefu. Tumeona wachezaji ambao walikuwa wanasumbuliwa na majeraha, mtu kama N'Golo Kante, N'Golo kule kacheza sana.
Cheza sana.
Na nimefurahi kumuona juzi kwenye hizi mechi za Champions League za kufuzu akiwa na Fena anazima kweli kweli kabisa.
Akiwa na Fenerbahce. Bado yuko vizuri.
Bado yuko vizuri. Kwa hiyo itamsaidia.
Lakini pia kuna mid table ambazo zinaweza kumpata pale EPL. Kuna timu ambazo zinaweza kumpata za Premier League ambazo naamini zinacheza kwenye madaraja ya kati. Yeah.
Shida ni ego. Yaani unajua kuna hawa wachezaji ambao wamezoea City, Arsenal, alafu amezoea kucheza kuna level fulani vya kushinda.
Sasa inabidi sasa ukubali.
Sasa
Yaani ikifikia stage, kwa sababu nani ni timu gani ambayo kubwa ya Premier League ambayo anaweza kumtaka? Kwa sababu hata Spurs anaweza kumtaka.
hapana, Spurs aweza kumtaka.
Italia maybe anaweza kapata timu, lakini
Na Skater wanamtaka kule. Kuna baadhi ya timu za Italy zinamtaka.
Italy watamtaka, lakini nafikiri kama hataki kwenda Saudia, bado kuna sehemu ambapo anaweza akacheza. Premier League anaweza kapata timu kabisa na akacheza. Like, yeah, fitness tu.
Anahitaji tu fitness.
So tusubirie kwa Alvarez ambaye ni kama moyo wake upo Barcelona zaidi, lakini Arsenal hawajali kuhusu hilo. Wao wanataka kupata mchezaji ambaye ana quality. Na issue za kifedha basa ni tofauti na Arsenal. Arsenal wanaweza kutoa pesa vizuri kabisa. Wewe ungetaka aende timu gani?
Aende Barcelona. Na kwa sababu ni timu ambayo cha kwanza haina striker, hawana fedha.
Barcelona shida sasa hawaeleweki wanakwendaje.
Yes. Arsenal, cha kwanza Arsenal washukuru pia kuwepo kuna hizi conversation.
Washukuru tena.
Yeah, washukuru kwa sababu walifanya kazi ili kurudi kuna hizi conversation.
Yeah.
Vini, wamshukuru Arteta kwa sababu Vini kuingia tu kuna conversation na kumhitaji Vini wanayo, ingawa mimi nilizungumza hapa tukopo wote nikasema mimi simuoni kwamba akienda Arsenal.
Washukuru Arteta. Hiyo kiburi sasa hivi Arsenal anayo. Vini.
Simuoni akienda Arsenal.
Lakini ilikuwa almost.
Almost, lakini ilikuwa tu ni daraja la kuwafanya Real Madrid waweze kuweza kurudi nyuma na kubaliana na kile kitu ambacho anakitaka. Nikopo sione hicho kitu, lakini kwa Julian Alvarez Arsenal itawafaa wakifanikiwa kumpata. Style of play ya Arsenal inamfaa, anaenda kuanza moja kwa moja. Lakini kwa nini nimesema Barcelona? Ligi ambayo yeye mwenyewe tayari ambayo ameonyesha nia ya kuendelea kubaki, mapenzi yake yako pale, na Barca haina striker tangu waondoke Robert Lewandowski, hawajapata yule striker pase ambaye anaweza akawa standing. Julian Alvarez pia so standing, so standing striker walau Lautaro, lakini kuwa tuna yule number 9 ambaye sio out and out, lakini kama namba 9 anaweza akakupa mabao, nadhani anaweza akafaa.
Sio standing striker. Angalau kidogo Lautaro. Mpira ya adhabu ile free kick Arsenal hawana wapige free kick.
Yeah, Arsenal hawana watu wenye uhatari kwenye mipira ya free kick, labda Declan Rice kwenye umbali kadhaa karibu na lango, lakini pia tunasema angles, iwe kuna angle kadhaa, lakini Alvarez ana huo ubora. Kwa mimi binafsi ningekuwa labda agent, labda ende Barcelona, ile ndo sehemu ambayo inamguarantee nafasi ya kucheza.
Sawa, Brentford wanafunga mabao sana. Kwenye nafikiri tushazungumza hapa ile pre-season walivyopata mabao 7, mechi ya Premier League wamefunga mabao 3 ile dhidi ya Spurs, na jana wameshinda bao 6-1.
Yeah.
Brentford ni ya moto. Unajua Brentford ni ya moto sana. Wakina Callum Wilson, Kevin Schade, Dango Ouattara,
Wakina Kevin Schade, Dango Ouattara, yule Janet
ya Janelt, lakini kuna huyo mwenyewe umemsahau mshambuliaji wao Igor Thiago ya.
Jensen, Igor Thiago.
Ehe. Sasa kwa sababu nasema hivyo kwa sababu jana wamepata ushindi wa goli 6-1 dhidi ya timu ya Birmingham City katika michuano ya EFL, na nikiangalia hapa wafungaji waliofunga, Igor Thiago mwenyewe alianzia bench. Ngoja nikutajie wafungaji hapa ambao walifunga mabao ya jana.
Okay.
Bao la kwanza lilifungwa na Callum Wilson, mshambuliaji ambaye alimsajili kutoka timu ya West Ham United.
Okay.
Lakini pia bao la pili lilifungwa na fullback wao anaitwa Aaron Hickey, yule Mskochi.
Okay.
Lakini pia kuna yule beki wao Nathan Collins dakika 47 na dakika 77, lakini Michael Damsgaard dakika ya 70 na Igor Thiago dakika ya 73.
Wakati yule. Go.
Umeona bana?
Yes.
Goli la Birmingham lilifungwa na nani unajua? Lilifungwa na Demarai Gray.
Demarai Gray.
Lakini kwa nini sasa hivi majamaa wanafunga goli nyingi sana? Usikute wana wachezaji wengi hatari.
Yes, mimi kwa timu za mid table, kwa timu ambayo nashabikia pale EPL, Brentford moja ya timu ambayo spendi. Yaani unajua zile week ambazo tunacheza na Brentford, spendi kucheza dhidi ya Brentford. Na faida kubwa ambayo walioipata, hii timu imekaa kwa muda mrefu. Yeah, yani Brentford akiondoka anaondoka labda mtu mmoja, kuna ile starting 11 yao, ataondoka mtu mmoja ama wawili na replacement zinakuwa superb sana. Lakini kitu ambacho Keith Andrews amefanikiwa hasa kwenye pre-season ni kwa namna gani wanavyotengeneza mashambulizi yao kwa faida, lakini pia kwa kutumia zile tunasema strength ya wachezaji wao. Nilizungumza Kevin Schade upande wa kushoto, Schade, Dango Ouattara upande wa kulia na Invert, nyuma yake yupo Janet, mbele yuko Igor Thiago. Kuna kitu kimoja ambacho wamekuwa wanakifanya hasa kwenye build up yao. Build up yao lazima ianzie nyuma na hawatoki kwenye ile shape. No matter how jinsi mtavyowa press, hawatoki kwenye ile shape.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.